Mtazamaji wa DSS TV, tumekutana na msemaji wa NIDA Taifa, Bara pamoja na Visiwani. Utaenda kumjua kwa majina yake, anaitwa nani na hii shughuli ambayo inaendelea leo hapa kata ya Mlowo tutaenda kujua. Karibu kiongozi.
Naitwa Thomas William, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Leo tuko hapa Mlowo kwenye kampeni ya mnada kwa mnada kwa lengo tu kuu la kukamilisha maelekezo ya serikali ya kuhakikisha kwamba watu wanasajiliwa, wanapata namba za utambulisho wa taifa na vitambulisho vya taifa ili waweze kusajili laini zao za simu ifikapo Disemba 31 mwaka huu. Kama ninavyoona mwitiko ni mkubwa, naona wananchi wapo wengi na wamejitokeza kwa wengi. Mimi nawashukuru kwa uzalendo wao, na sisi tumeongeza vifaa na watu kuhakikisha kwamba tunawahudumia, wanapata namba zao, na kama unavyoona watu wa huduma wa simu wapo wote, makampuni yote hapa pamoja na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kuhakikisha kwamba watu wanapata namba, watu wanasajili laini zao, na tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwamba kufikia tarehe hiyo watu wote ambao wana sifa kwamba ni wale wenye miaka 18 na kuendelea wawe wamesajiliwa na wamesajili laini zao za simu.
Mfano kwa wale watu ambao watakuwa hawajasajili bado lakini laini zao zinaendelea kufanya kazi, mtawezaje kuwafanya wale watu wasajili? Kwa sababu watu wanaona kuja kukaa hapa, anaona kama ni kupoteza muda, anaamua kuendelea kuitumia laini yake hivyo hivyo kwa sababu huduma bado anapata. Wewe kama msemaji unalitazamaje hili?
Niwaombe tu watu wawe makini na wachukulie kwa uzito masuala muhimu ya kitaifa na maelekezo yanayotolewa na serikali. Ni kweli hatujafikia muda wa ukomo wa kufunga laini za simu, lakini ukifika watu wasije wakalaumu. Kwa mfano, ndio maana unaona serikali inatoa fedha, inakuja kuhamasisha watu huku kwenye kampeni za mnada kwa mnada. Leo tuko Mlowo, siku nyingine tulikuwa tuko na Ngurukuru, wakati mwingine tutakwenda kwenye kampeni maeneo mengine kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa ili watekeleze maelekezo hayo. Itakapofika wakati wa kufunga laini za simu, mtu asije akalaumu kwa sababu alipewa taarifa, huduma ilisogezwa kwake. Kwa hiyo wazingatie masuala ya msingi ambayo serikali inakuwa inatoa.
Asante kiongozi. Lakini pia tunaona hapa Mlowo watu ni wengi, lakini vitendea kazi kama vile ni vichache. Wewe kama msemaji, ili hapa unalionaje?
Vitendea kazi si vichache, ila sema tu mwitiko wa watu umekuwa ni mkubwa na ni lazima tumhudumie mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo wakaja watu wote ukawapata wahudumu wote kulingana na idadi ya watu. Kwa hiyo lazima watakuja mmoja mmoja, tutamhudumia. Baada ya kumhudumia watu wakwenda wengine tutaweza kupata huduma. Kwa hiyo tuhakikishie tu kwamba sisi tutawahudumia wote, hata kama namba itakuwa kubwa kiasi gani. Tuna ofisi hapa Mbozi, Vwawa itaendelea kutoa huduma, lakini tukiona kwamba kuna uhitaji hata kesho tutaendelea kutoa huduma kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wote na watu wote wanapata huduma, kwa sababu kitambulisho ni yake ya msingi ya raia wa Tanzania, wageni na wakazi, na kinatolewa bure kwa raia wa Tanzania. Tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu na serikali ya mtaa. Kwa hiyo panapoonekana kwamba kule kwenye maeneo ya mbali kumekuwepo watu ambao wana uhitaji wa vitambulisho, wale watendaji au wenye vitu wa serikali za mitaa wanawasiliana na maafisa wetu wa usajili wa wilaya, wanaosogezea huduma kama ambavyo tulifanya awali, kwa sababu hata wale wanaosema Chigamba tulikwenda tukasajili mpaka kwenye hivyo vijiji. Kwa hiyo tuliwafikia, lakini pakaonekana kwamba kuna uhitaji, tunakwenda kutatua hayo matatizo.
Lakini pia kiongozi, kuna tatizo la watu nakuta amesajili lakini anapoingiza taarifa zake kwenye simu inakuwa inaleta matatizo. Huyo mtu mnamsaidiaje?
Kimsingi anaweza kwenda kwenye ofisi yetu ya wilaya kupata ufafanuzi kwamba kuna changamoto gani, lakini hiyo akiona kwamba nalo haliwezi, anaweza akapiga namba zetu za huduma kwa mteja ambazo ziko kwenye website yetu na tumebandika kwenye maeneo mbalimbali, na tutazidi kuendelea kuziweka pale ili kama mtu ataangalia tu akiwa na simu aweze kujua namna ya kuweza kupata ile huduma. Kuna hii ya TTCL 0735 20 10 20, lakini namba hiyo hiyo inaweza kusikia 0736 20 10 20. Hizo ni za TTCL. Kwa hiyo ambazo kimsingi mtu akipiga anaweza akapata mrejesho.
Pata huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako.
Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.